Ruhusu tena ufunuo wako, ee Mungu wa mafunuo, katika jina la Yesu. Ruhusu ufunuo wako tena saa hii kwa kila msikilizaji, mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Achilia baraka zako na neema yako, Mungu wa neema. Neno lako ni uzima, neno lako ni baraka, ee Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, baba huyu, mama huyu, kaka huyu na dada huyu. Mpe baraka, mpe nguvu, mpe ufunuo, mponye kabisa Yesu, shida taabu zake ziondoke, udhaifu wake uondoke, hofu, uoga viondoke katika jina la Yesu. Hasira mbaya za adui ziondoke, za kidunia, za kibinadamu zimwachie katika jina la Yesu. Udanganyifu ulioingia utoweke, huyo aliyedanganywa. Oh, sauti yako iseme ndani ya moyo wetu Bwana, ndani ya moyo huyu mtu katika jina la Yesu. Baraka na nguvu za Bwana zimfunike, zimjaze, zikujaze katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, asante kwa muda mzuri, litukuzwe jina lako tena. Tufundishe Roho Mtakatifu neno lako. Mpe amani asiye na amani, mpe utulivu asiye na utulivu, mpe Bwana mahitaji ya mwilini na rohoni. Baba tujaze, Baba tujaze, Baba tutendee, Baba tufanyie. Bwana tubarikie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen, amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Karibu tena kwa neema ya Mungu tumepata. Tuendelee kujifunza juu ya zijue au zitambue fikira za shetani. Zitambue mbinu, fikra za shetani, za ibilisi. Zitambue, zijue, zitambue fikra, mbinu za shetani. Ni muhimu sana kuzitambua fikra za shetani, mbinu za ibilisi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuzitambua. Narudia tena, kwa nini? Kwa sababu tusipojua tutanasa mitego yake, tutadanganyika, tutapotezwa, tutaangamia kiroho na hata kimwili. Pengine hali ya kiroho itakufa, yani hali ile ya kiroho ya kumjua Mungu na kusimama imara kwenye imani itaondoka. Imani, tumeambiwa, Biblia inatuambia lindeni imani, linda moyo, linda, kwa sababu moyo ndio unabeba neno, imani, mawazo. Linda. Yesu anasema moyoni kutoka mawazo mabovu au mazuri umo. Linda moyo wako. Tunalindaje? Kwa nini tulinde moyo? Kwa sababu usipoulinda yuko mdanganyifu, ziko mbegu za uharibifu, na sisi tumeokolewa kwa mbegu isiyoharibika, neno takatifu la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana swala masomo haya au somo hili, ujumbe unauona kwa muhimu mno mimi na kwa wengine, kwa sababu nisipozijua nitadanganya watu, nitaharibikiwa. Kwa sababu hata hivyo kuna mahali tayari unakuta tumepigika, kanisa, watumishi, washarika, tumepigika kwa sababu ya kukosa kujua kwamba hili ilikuwa ni mbinu ya shetani, hili ilikuwa ni adui. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi nyingi, ana ujanja ujanja, hana uwezo wa kutu, lakini ndivyo ni mjanja mjanja. Basi ni muhimu kujua. Mungu akubariki. Ukikumbuka ile Efeso 6:11 anasemaje? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote, sio chache, sio kidogo, zote, beba zote. Silaha za Mungu nikukumbushe zipi? Kwanza, neno la Mungu, damu ya Yesu, jina la Yesu. Neno la Mungu ni upanga, tena ni moto, unakumbuka? Alafu upendo wa Mungu ndani yetu, upendo wa Yesu kae ndani yetu, hiyo ni silaha. Imani ya Yesu Kristo, hiyo ni silaha. Haleluya. Furaha, amani, utu wema, fadhili ni silaha za kutulinda kumpiga adui. Akileta chuki chuki, tunaambia kaa pembeni, achia boma, achia ndoa, achia familia, achia, sisi tunakaa kiupendo. Haleluya. Yes, karibu sasa tuwaze maandiko matakatifu tuyasome. Neno la Mungu hapa naanza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 11. Naomba nianzie mstari wa kwanza, nasoma na ile kule mbele, alafu baadaye nitarudi sura ya 10 ya Wakorintho. Wakorintho wa pili 11 kuanzia mstari wa kwanza. Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo. Naam, mchukuliane nami. Chukuliana nami maneno haya nayokuletea. Unaona inakuja pengine hivyo tu kwa uchache, kwa dakika chache, lakini chukuliana nayo. Chukuliana nayo, usipuuzie. Biblia inasema Wakorintho wanaambiwa, kanisa linaambiwa, dunia inaambiwa, inasambaziwa ujumbe huu. Anaambiwa laiti mngechukuliana nami kidogo katika upumbavu wangu. Kwa nini? Anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Anasema nawaonea wivu, wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu, anaonea wivu wa Mungu. Anasema anaona wivu wa Mungu ili amletee Kristo bikira safi. Haleluya. Mstari wa 3, lakini nachelea. Angalia vizuri kuanzia hapo sasa. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu wa usafi kwa Kristo. Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo huku alichoanza kuambia kwamba jamani, mchukulieni hata kama ni upumbavu, kama unaona nimewaletea upumbavu, kama hamnielewi, mnaona kama nawasumbua, kama mnaona anasema hebu chukulianeni basi nami kidogo tu, kidogo tu. Anasema anachelea, anazidi kunyong'onyea, anazidi kunyenyekea, anazidi anachelea kwenu. Na nikuje hivyo kwa taratibu ili muelewe. Kwa nini muelewe? Nini tunachotafuta? Shetani asije akawameza, akawadanganya, akawapofusha, akawajaza ujinga. Tuzijue ila za shetani hapa tunachomaanisha, wazijue fikra. Anamwambia tukumbuke, anawaambia kumbukeni alipomdanganya Hawa. Lakini nachelea, nasema kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, kwa hila yake, yani kwa hila ya shetani, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Watu wanaweza kuacha unyofu na usafi, wanaweza wakaacha upendo kwa Kristo, utakatifu, imani, udari, msimamo na uwepo kukaa kwa Yesu kwa sababu ya udanganyifu wa huyu nyoka shetani. Ndio anachoeleza hapa Wakorinto, sehemu ambayo ilikuwa na maovu mengi na uchafu pia, ambapo hata dunia leo kuna maovu mengi, machafu mengi, mauaji, utekaji, mambo ya uchawi, mambo ya kusingiziana, ndugu kwa ndugu wanafanyana mauaji, ndugu kwa ndugu nyumba moja, kwenye ndoa kuna matatizo, kusalitiana. Hizo ni mbinu za shetani kuwaondoa watu kwenye njia ya Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu. Ugombanishi, maneno maneno kwenye familia, ni mbinu za shetani zote hizo. Zijue ila za shetani. Anawaambia nachelea jamani, nakuja kwa unyenyekevu jamani, pamoja na upumbavu wangu, hebu nisikilizeni basi, nisikilizeni kidogo, alafu mwelewe nachowaambia ni kwamba nataka muepuke. Kwanza naonea wivu, wivu wa Mungu, wivu mzuri, wivu wa Mungu mzuri, kwamba wasije wakadanganyika, wasije wakaendelea kumtumikia shetani. Shetani anakuja kwa ujanja ujanja ili watu waendelee kumtumikia. Anawaambia kwa hiyo msije mkaacha unyofu na usafi katika Yesu, kwa Yesu. Msije mkamwacha Yesu mkamtumikia shetani, mkamfuata adui. Kwa anawaambia mwe chonjo, mwe makini. Haleluya. Twende mbele sasa. Twende mstari ule wa mbele kule, mstari wa 14, Wakorinto wa pili 11:14. Anasema lakini si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Kwanza hapa anasema si ajabu. Kumbuka Yesu alishasema watakuja manabii wa uongo, watumishi wa uongo, manabii, makristo wa uongo. Alisema yote hiyo ni mbinu za shetani. Anapomleta mtumishi wa uongo, anakuja mtumishi, unaona kama ni mtumishi, ni kama ni huduma nzuri, kumbe ni mdanganyifu. Amevaa sura ya mtu, kumbe ni ibilisi. Na miujiza na ishara zinaweza zikafanyika kabisa, kumbe ni ibilisi. Anasema si ajabu kwa sababu shetani hujigeuza kwa malaika wa nuru. Ni hapa sio maneno yangu. Anasema wala si ajabu mambo hayo. Hata mistari inayofuata hapo ukisoma inaeleza. Kwa mfano mstari wa 11, wa 13 anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Unaona eh? Anasema mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanafanya kazi kwa ujanja ujanja, si kwa kweli na kwa katika nuru. Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kuna watu wanajifanya, wanajigeuza, wanajidanganya. Unafikiri ni mtume, ni mtumishi, kumbe sio mtumishi wa Yesu. Unafikiri ameleta utume, kumbe sio utume.
Anatafuta hela, ama kama sio hela anataka kukamata ufahamu, kwa sababu sio kila mtumishi ni kwamba anatafuta tu hela, ni wengine ni kukamata ufahamu. Usifikiri kila huduma inaanzishwa kwamba amelengesha huduma, wengine ni kukamata fikra, kukamata mioyo. Biblia anasema shetani asije akawateka, akawadanganya, akawapofusha fikra zenu, mkauacha unyofu wa Kristo, kwenye ule mstari wa 3 sura ya 11. Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu wa Kristo. Sasa anasema shetani hujigeuza kwa malaika wa nuru. Anasema na hata watumishi wake, ana watumishi hujigeuza hivyo hivyo, wanajifanya unafikiria ni mtumishi, kumbe sio. Maana yake hapo tunapewa tahadhari, nyakati tulizo nazo, tambua fikra za shetani, tambua hila za shetani, ziko nyingi, ziko nyingi. Na watu wa sasa hivi, watu wengine ukiwaambia wanakuona wewe mshamba, wanakuona umepitwa na wakati, wanakuona wewe ni mchanga kiroho, pengine wanakuona unajifanya umeokoka sana. Hizo zote ni mbinu za shetani za kunyasa watu, za kuwafunga funga watu. Kwa mfano tu sasa hivi masuala ya mavazi, ukimwambia kuna wadada, ukamwambia swala la mavazi, hawezi kukuelewa hata kidogo, hawezi. Lakini kumbe ni mbinu za shetani, ameingiza jeuri, kiburi. Watu wametoka kwenye uwepo wa Mungu. Maandiko, watu wameacha maandiko. Watu wengi hawaangalii maandiko, wanaangalia akili zao zinasemaje, wanaangalia maisha yao, yani wao wameshanyoka hivi. Tunatakiwa tunyooke na neno la Mungu, tusinyooke tukajinyosha wenyewe tu, tunyoshwe na neno la Mungu, njia zetu, mambo yetu. Bwana akubariki sana, haleluya. Hebu tuende tuone sura ya 10 katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tuna huu mwili tunaoona huu, hatutakiwi tufanye vita kwa jinsi ya mwili huu. Hatuenendi katika mwili, natakiwa tuende katika roho. Wagalatia sura ya 5 kuanzia 18, 19 na kuendelea, anasema enendeni kwa roho. Basi anasema enendeni kwa roho, kwa sababu mwili ushindana ukipigana na roho. Anasema kwa hiyo maana ingawa tunaenenda katika mwili, tufanye vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Angalia hapo anasema mawazo ndio ile sasa kukamatwa ndani. Angalia tusije tukadanganyika, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amina. Tuiteke fikra, tuziteke fikra kwa maombi, kwa neno la Mungu. Tusipotekwa fikra na neno la Mungu, maneno yatakukamata, maneno ya watu, maneno ya dunia, kwa sababu dunia imejaa maneno. Tusipokamatwa fikra zetu na neno la Mungu, ni magomvi, malumbano, masengenyo tu yataendelea, ni uongo uongo tu utaendelea. Lakini neno la Mungu likitukamata, likitujaza, basi anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Sasa hapo ndo naendelea kukumbusha hivi, zijue fikra, mbinu za shetani. Nirudie tena kukumbusha kwamba shetani atasababisha jambo ambalo litakuja, alafu itakuja hasira ya kibinadamu, utaanza kujibu maneno mabaya au utaanza kupigana kwa ngumi. Hizo ndo mbinu zake. Sasa ndo anavyokuja adui, ili akuondoe kwenye uwepo, ili heshima yako, ili akuvurugi, kose njia, kose baraka za Mungu. Ndivyo shetani alivyo, mjanja mjanja atakuleta. Sasa anasema silaha zetu, Biblia inasema kwamba silaha zetu sio za kimwili, japo tunaenda katika huu mwili, yani kama tuko kwenye mwili kwenye dunia, lakini tunatembea rohoni, tunaishi kwa roho, tunaongozwa na roho. Huu mwili ndio hekalu lake la kukaa huyo roho. Anasema, inatufundisha kwamba tusije tukatumia silaha za kimwili, tusije tukatumia silaha za mwili. Silaha za mwili ndio zipi? Za roho nimeshazisema, nakumbuka imani, neno la Mungu, hata kumtolea Mungu sadaka hiyo inatuwekea ulinzi pia. Sio silaha, ni cha kutusaidia, kutulinda, tuendelee kuwa karibu na Mungu. Ibada ni jambo la kutuweka karibu na Mungu, kuabudu.
Kusoma neno la Mungu zinakuwa silaha hizo za kutulinda. Upendo, imani, jina la Yesu, damu ya Yesu, ni silaha kubwa hiyo. Hizo za kiroho, hizo ni za kiroho. Za kimwili ni hizi, ni maneno haya, maneno, kuongea tu maneno ndio silaha za mwili, ndio silaha za kiibilisi. Ngumi, kupigana ngumi, kupigana mapanga, kutumia hasira. Serikali mahali pengine inatumia hasira, hapo imeenda imemfuata shetani. Sasa inatumia nguvu. Haya, kutumia kumkandamiza mtu, kumwonea mtu, kumharibia mtu. Hizo ni silaha za mwili ambazo ni ibilisi anazitumia, ni za ibilisi anazitumia. Haya, badala ya kujaa neno la Mungu, utajazwa maneno, uongo. Hizo ndio silaha za adui. Fitina, chuki, hizo ndio silaha za adui. Chuki, silaha kubwa ya adui. Uongo, silaha kubwa za adui. Ndio hizo silaha kubwa za shetani. Uongo, chuki, ndio silaha kubwa za maangamizo ya shetani. Na ndo alianza mwanzo bustani ya Edeni, uongo kawadanganya. Silaha kubwa ya kupiga mwanadamu inayotumiwa na shetani ni uongo. Atakuja ujanja ujanja ujanja, unadanganywa danganywa mpaka kanisani kuna watu wengi kanisa, sadaka zimeondoka, fedha nyingi kwa watu, wamekuja pale anajifanya ni mtu ana shida, kumbe mwongo amedanganya. Haya, wengine wamejifanya anakuja pale anafikiria ni mtumishi, kumbe mdanganyifu, anaharibu huduma, anavuruga kwaya, anavuruga watumishi pale, mambo yanakwenda tofauti. Silaha za mwili. Sasa tusitumie silaha za mwili, kwa sababu lengo la shetani, ujanja ujanja wake, hizo ila ila zake, atakuletea ili utumie silaha ya kimwili. Utaki kutumia, badala ya kwenda kwa roho, badala ya kutumia neno, badala ya kutumia maombi, utaanza kugombana, kukasirika, kuogopa. Hofu ni silaha ya shetani, uoga silaha ya shetani. Badala ya kukumbuka neno nimekuambia usiogope, badala ya kuchukua maandiko matakatifu ya kujibu au ya kusimama na kile unachotaka unachokutana nacho, unachokabiliana nacho, utajikuta unatumia akili, ufahamu tu, marafiki ambao marafiki wenyewe hawana neno na watakuingizia ushauri mbaya, unapotea. Kama ni mwanafunzi, kama ni kijana, kama ni mfanyabiashara, kama ni kwenye ndoa, unavurugikiwa. Zitambue ila za shetani, usipinge katika jina la Yesu. Tambua alafu upinge. Tunatakiwa kumpinga, tunatakiwa kumpinga kabisa, tumpinge kwa nguvu zetu zote kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana ametupa maarifa na Bwana hataki tupotee. Mpinge hiyo. Hebu tusome pale kwenye Yakobo juu ya kumpinga shetani. Tuone Yakobo anavyosema. Yakobo sura ile ya 4, Yakobo 4 nianzie mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Aha, haleluya. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Tukimkaribia Mungu atatukaribia. Anasema itakaseni mikono, acheni uovu. Ndio namna ya kujitenga na shetani. Alafu mtiini Mungu. Kumtii Mungu tayari ni silaha, tayari ni maarifa ya kutufanya tuvutwe karibu na yeye, kwamba tunapomtii Mungu manake hatuwezi kumtii shetani tena. Shetani akileta leta na habari zake, sisi tunamjua Mungu, sisi tunamsikiliza Baba, mimi nimeshaelekea huku, unipeleke huku kwingine. Lakini kama hatuna utii kwa Mungu wetu, unaponisikiliza sasa, usipotii neno, usipochukulia watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia, hapo ndo unamkataa Mungu. Kwa sababu Mungu haji na sauti yake moja kwa moja hivi, anatumia sauti kama unavyosikia. Ndio Mungu anakuja hivyo. Si Yesu anasema, oh, nilipokuwa gerezani hamkuja kunivalisha, nilipokuwa uchi hivyo, nilipokuwa na njaa hamkunilisha, nilipokuwa gerezani hamkunitoa. Ni wakati gani ulisema wakamuuliza tulikuona wapi? Anasema yule mtu aliyekuwa kwenye shida ukaacha kumsaidia, hapo maana yake ndo mimi, ndo yeye Yesu. Kwa hiyo angalia sana, jitahidi ujue kumtii Mungu, usije ukaacha kumtii, usije ukaacha kupokea ujumbe unaoletwa na watumishi wa Mungu. Kumbe ni mbinu za shetani anakuambia, huyu mbona simwamini amini, mbona huyu. Sikiliza kwa makini na ndani yako usikie amani ya ndani, ili usije ukakwepa mtumishi wa kweli, ili usije ukakwepa neno la Mungu ukapokea neno la shetani. Kwa sababu ukimkataa mtumishi wa Mungu umemkataa Mungu. Yesu anasema zijue ila za shetani. Sasa kwa sababu haiwezekani watumishi wote tu ni waongo. Sasa hivi kwa sababu imeenea mpaka kila mtumishi anaonekana hafai. Hapana, si kweli. Kila mtumishi umeona una mashaka kwamba pengine hapa Hapana ukweli. Kila mtumishi hapana, hapana. Mungu ameweka watumishi wengi kabisa ambao ni kweli ni wa kwake. Mungu akubariki. Funuliwa na Roho upate kuzijua hila za shetani. Anasema katika neno tulilolisoma kwamba lakini nachelea kama yule nyoka, anasema kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Angalia usije ukaacha mapenzi mema ya Yesu, neno la Mungu, kumtumikia Yesu, kumpenda Yesu, kumkaribia Yesu. Jilinde sana usije ukapotea ukatoka hapo. Alafu anasema silaha zetu si silaha za mwili, ingawa silaha za maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha mawazo mabaya na mipango yote ya adui. Silaha tulizopewa na Bwana. Jina la Yesu litukuzwe. Vikwa silaha, vaa silaha, tafuta silaha za kimbingu katika jina la Yesu. Litukuzwe jina lako Mfalme mkuu Jehova, Baba wa milele. Rekatazamanda yakaterebo tupe kibali na nguvu za kumshinda shetani. Macho yetu, fahamu zetu, mioyo yetu, tutambue haraka uongo wake anaoleta. Baba, mfunulie yule kaka Yesu, mfunulie yule kaka, yule dada, yule baba, yule mama. Yesu nisaidie, tusaidie sote, tutambue, tuelewe, tuweze kumpinga, kuzipinga ile la adui, tuweze kusimama imara katika nguvu, katika Roho. Bwana tubariki, tuongoze kwa Roho, tutambue ila zake, mbinu zake, tuzikwebe, tumpinge kama tulivyoambiwa katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, tumpinge siku zote adui, tupinge ila zake, tusimame na neno la Bwana, tusimame na nguvu zako, tutembee na nguvu zako. Kataraya sere osana na masi masia masi masia wakare masitrio rikitayade enerea sanana yekori ora masini na narwa. Baba, achia nguvu na kibali, tusimame imara katika wewe, tuongoze, tuwezeshe, tubariki. Uponyaji uje juu yako, ulio na ugonjwa, ulio na udhaifu, ulio na unyonge, na hasira zikutoke, yale ya kibinadamu, silaha za kidunia zikuachie, zikutoke, viko silaha za kimbingu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akuvike nguvu na uwezo, akuongoze katika njia yake, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu ikusaidie, ikuwezeshe, akuponye Bwana, akufanikishe, akuvushe, uwe na mwaka wa baraka na wa ushindi uliojaa neema katika jina la Yesu. Mpende Yesu, Yesu anakupenda zaidi ya unavyofikiri. Akutunze Bwana, akubariki Jehova. Amina. Barikiwa sana. Karibu, endelea kufuatilia huduma hii kwenye YouTube channel yangu inayopatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise, na nikuombe usubscribe hapo kwenye simu yako chini amekuonyesha mahali pa kusubscribe, kucomment, kulike na kuomba. Fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Barikiwa sana. Karibu pia kwenye huduma ya TikTok Live kila siku saa 4 asubuhi, mchana saa 7 au saa 9 au saa 10, alafu pia saa 6 usiku kila siku, kila wakati. Karibu sana kwenye huduma kwenye TikTok Live. Karibu tuombee pia. Tuna ile injili ambayo nimekuwa nikikushirikisha ya kwenda huko na huko vijiji na vijiji na miji na sehemu mbalimbali kuhubiri injili ya Yesu. Tunatakiwa twende tukahubiri, tupeleke wewe, tusaidie tuweze kwenda fanya kazi ya Mungu. Mungu asaidie, wewe unatusaidia, unatuwezesha sisi kazi ya Yesu ifanyike. Karibu kwa sadaka, karibu kwa sadaka, karibu na Mungu akubariki katika kazi hiyo. Mungu akutendee mema kwa uweza wake, kwa sababu wanaomtumikia wanawapa mema mema. Namba ambayo unaweza kutumia kwa sadaka na kwa kuwasiliana na mimi ni 0787 62 75 91. Nairudia tena 0787 62 75 91. Hiyo ni ya Airtel. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena 0762 282 439. Jina ni Elimlinzi Mbise, Elimlinzi Mbise. Mungu wangu akupe neema na furaha na baraka. Songa mbele, mwambie Bwana, nivute kwako, e Bwana, nisije nikaangamia.
Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida.